Hello everyone and welcome back to Bonga English TZ. Karibuni tena kwenye channel ya Bonga English. If you are new to our channel, make sure you subscribe for more daily lessons. Kama ni mgeni kwenye channel hii, hakikisha una subscribe kwa ajili ya masomo ya kila siku. In today's lesson, we will be discussing everyday objects in English with examples. Kwenye somo letu la leo tutaangalia vitu vya kila siku kwa lugha ya Kiingereza. Now let's get started. First on our list we have phone. Phone kwa Kiswahili ni simu. Kwa mfano, I use my phone every day. Natumia simu yangu kila siku. The next object is keys. Keys in Swahili ni funguo. Keys, funguo. For instance, these are my house keys. Hizi ni funguo za nyumba yangu. These are my house keys. Another common object is a bag. Bag. Bag in Swahili ni begi. Begi. Bag. For instance, her bag is on the chair. Her bag is on the chair. Begi lake liko kwenye kiti. Her bag is on the chair. Here is another one. Shoes. Shoes kwa Kiswahili we call them viatu. Viatu. Shoes. I am wearing new shoes. Ninavaa viatu vipya. I am wearing new shoes. Ninavaa viatu vipya. Next up is glasses. Miwani. Glasses. Example, she wears glasses to read. She wears glasses to read. Anavaa miwani kusoma. She wears glasses to read.